Karibu tena katika darasa la Maalim Shafii the Don, tabibu na mwandishi wa vitabu mwenye kipaji cha ajabu ambacho kinatija kwa jamii husika. Watu wa ukanda wa Ziwa wananufaika na maarifa ya Maalim Shafii the Don. Pamoja na yote, pia Maalim Shafii the Don ni mwandishi wa vitabu ambapo unaweza kupata kitabu cha tiba asili kwa gharama ya shilingi 50,000 tu. Ili kuweza kupata kitabu, piga simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575 au mtembelee katika ukurasa wake wa Instagram anatumia don_Shafineyz. Wakati wote utakuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Karibu. Leo darasani Maalim anakuletea mdudu atambaye na mwenye sumu kali yenye uwezo wa kuua mtu ikiwa itasambaa mwilini. Bila shaka sote tumewahi kumsikia nge. Umbo lake ni la ajabu sana. Vijana wengi wanapenda kuchora tatuu yenye muonekano wa nge, na ukiwahoji wao watakuelezea nge ni alama ya nguvu na ushindi. Kuhusu nge, kwanza tuangazie Misri miaka 5000 iliyopita. Inahadithiwa na shujaa wa huko Misri, mfalme wa nge, the Scorpion King, aliwekwa miaka 5000 iliyopita katika jiji lenye sifa mbaya la Gomora, ambapo utawala wa mabavu ulidhamiria kuwaua watu wote na kuishi kwa kuhamahama kwa wakazi wa jangwani. Makabila machache yaliyosalia jangwani yalibaki salama, kwani hayakuwa na ushirika wa mfalme nge, the Scorpion King. Kama wangeungana na mfalme nge, basi ni wazi wangeangamia. Kiongozi wao alitumia vibaya nguvu ya nge na matokeo yake mwenyewe nguvu hiyo ikamwangamiza. Turudi darasani kumsoma nge. Tumsome nge wa kawaida ambaye tunamuona katika maisha yetu ya kawaida. Nge ana kipaji na uwezo wa kiroho wa kuwasiliana na watu katika kutekeleza mambo wanayohitaji kimiujiza. Umewahi kujiuliza kwa nini Wachina hufuga nge? Pia leo tujiulize kwa nini nge na nyoka hawakai sehemu moja, na kama wanakaa sehemu moja basi huwa ni agano. Nge ana uwezo mkubwa japo huwa ana umbo dogo tofauti na nyoka. Nyoka anatambua fika uwezo wa nge. Wasoma nyota duniani kote hutumia nge na nyoka. Mfano, kasri la kihistoria lenye kujulikana sana nchini Marekani liitwalo Dome Peak lililopo Yuma, jimbo la Arizona, limedumu miaka elfu kwa kulindwa na nge. Nge walitumiwa na mfalme wa kasri hilo kulinda ngome hiyo dhidi ya adui, na ngome hiyo haijawahi kutawaliwa na adui ikiwa chini ya ulinzi wa nge. Mbali na hilo, nge walimsaidia mfalme kurejesha heshima yake ya ndoa na uzazi. Kwa miaka 44 mfalme alikuwa hawezi kufanya tendo la ndoa kutokana na tatizo la kukosa nguvu za kiume, japokuwa alikuwa kila aina ya chakula chenye kuaminiwa katika suala la kuleta nguvu za kiume mwilini. Mfalme aliitwa majina mengi sana. Wake zake walimkimbia na kwenda kuzaa na watu wa kawaida vijiji vya jirani. Mfalme aliwaua watu wote waliozaa na wanawake wake ambao yeye aliwahi kuwa nao na kushindwa kuwapa ujauzito. Alifanya hivyo kutunza heshima yake, kwani alijihisi kudharauliwa kwa kushindwa katika swala hilo la ndoa. Mfalme alifanya kila namna na hakupata njia. Badala yake akaona ni vyema kumchukua maskini mwenye mbegu kisha kuzitumia mbegu hizo kupandikiza mwanamke. Akiwa ni mwenye msongo wa mawazo kwa kukosa mrithi, alishangazwa baada ya kuona chungu kilichokuwa na nge ambao kamuliwa sumu yao kwa ajili ya kupaka kwenye mishale kitikisika, na dume la nge likainua mkia juu na kumgonga mfalme kwenye kidole cha mguu, kisha mfalme akaanguka chini na kuzimia. Nge wana uwezo mkubwa wa mvuto au kuvutia watu katika mambo yao. Walitumia uwezo wao huo kumvuta mfalme ili waweze kutatua shida yake. Ni mwenye uelewa mkubwa, majasiri katika kukabiliana na matatizo ambayo wengine amewashinda. Nge walimwotisha mfalme jinsi ya kutengeneza dawa ya nguvu za kiume na kumpa amri afanye hivyo. Walimwamuru amchukue nge mwenyewe, ndudu chungu pamoja na nyuki, kisha wakampa amri akachanganya katika mafuta ya mizeituni na miski. Pia walimpa sharti la kuwa anaipaka zakari yake mgongoni na kiunoni. Mara mfalme aliposhtuka, aliamuru mtumishi wake mmoja kuandaa dawa hiyo na kusema ni ya kazi gani. Baada ya siku 3 mfalme aliandaa sherehe hekaluni, sherehe iliyohusisha wanawake watupu ambao bado hawajatolewa bikra na kwenda kulala nao. Maalim Shafii the Don anaendelea kukupa elimu kubwa kuhusu nge. Anasema nge wana tabia ya kutilia mkazo mambo yao, tena kwa ukali na ikibidi kutumia ukatili ili jambo litimie. Siku iliyofuata mabinti wale walitoka wakiwa na simulizi tofauti katika chumba cha mfalme. Wazazi wao walikuwa wakijisemea mfalme hakuna kitu, lakini walishangaa kuona watoto wao wamepewa mimba na hakuwa binti mmoja Bali walikuwa ni mabinti sita. Nge ni wasiri na wanaopenda kufanya mambo yao kwa siri sana. Nge ni hatari, bali na dawa za nguvu za kiume, pia anatumika kwenye matambiko, uchawi na kuagua. Maalim anakueleza kama unataka kusafisha nyota yako, hasa wale waliozaliwa mwezi wa nyota ya nge, wanatakiwa kufanya yafuatayo: kumchoma moto nge na kisha majivu yake kumwaga katika bwawa ama maji yanayotembea, huku ukinuia matatizo yako kama ni ugonjwa au biashara, cheo na mengineyo. Angalizo, dawa hii ni vyema akufanyie mtu mwenye uelewa, mtu mwenye kutafuta sifa kama uelewa wa mambo, kupendwa, nguvu ya ushawishi, utawala, kusikilizwa na kufaulu biashara. Ni wazi unahitaji nguvu ya nge, anasema Maalim Shafii the Don. Nge vile vile wanaweza kujidhuru wao wenyewe mambo yanapokuwa magumu. Hivyo mtu mwenye kutengeneza dawa kisha akakosea anaweza kujidhuru mwenyewe mambo yakiwa magumu. Pia nge wanapenda sana kutumia fursa ya kufanya mapenzi kama njia mojawapo ya kuonyesha ujasiri wao katika mapenzi na namna wanavyojua kufanya tendo la ndoa. Mtu anaweza kuipata sifa hii ikiwa atatamani kuwa hivi kwa kumtumia nge. Inashauriwa wale wenye moyo mdogo wasifanye dawa hii, au kama haujaoa basi usijaribu kutafuta nguvu za kiume za nge. Unaweza kuangukia kwenye uasherati kwa kulala na wadada wanaojiuza au kubaka watoto. Maalim Shafii the Don anatoa ushauri kwa wenye kutumia dawa hii wahakikishe ni wenye uelewa wa kutosha na wenye kujitambua nini wanafanya. Chanzo cha kesi nyingi za wivu wa mapenzi, mara nyingi mwanaume huwa ametumia dawa ya kuongeza nguvu za kiume na badala yake mpenzi wake kushindwa kukata kiu yake na yeye kuamua kutoka nje, na huko ndipo matatizo mengi huanza. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Usikose nondo za darasa lijalo. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.